Residents Association in Mombasa has called on the county government of Mombasa to implement the Senate recommendations that a total of 184 houses in the first phase of the Buxton Point low-cost housing project be handed over to the residents affected by the construction of the project. Now, the secretary of the union, John Suma, has said that they are ready to receive their houses and follow the payment plan that will be given to them by the county government before officially owning them. The Senate also ordered another 336 houses, which will be constructed in the second phase of the project, to be allocated to the Buxton residents.
Naomba county government through the governor waweze kuimplement the recommendation and the directives zile ambazo ziliweza kutolewa kule Senate after the petition on Buxton kwa finalize na report kutolewa tarehe 2 Novemba mwaka huu, na the recommendation zilikuwa ni kwamba 184 units zipatiwe the petitioners or the Buxton tenants.
Sasa hivi tunavyozungumza watu wanapata shida sana nje. Tulipawa 240,000 reallocation fee, ikasemekana tutarudi kwa miezi 12, lakini mpaka sasa miaka 3 bado hatujarudi na hatujalipwa pesa zingine za kukaa ili turudi kulingana na agreements.
Basi Abdulsamad, na wewe usikilize hayo matamshi ya seneta. Twakuomba sisi wana Buxton utusikilize, utuhurumie na sisi maisha ya nje ni magumu yametu.